Mtazamaji wa Mpenja TV, tukiwa bado tupo katika maeneo haya ya Mtoni Kijichi, huku tukishuhudia tawi hili la Mtoni Kijichi, wanachama wakiendelea kukagua kagua zile ratiba kuelekea katika uchaguzi ambao utafanyika siku ya Jumapili ya wiki ijayo. Wapo watu wengi ambao wamejitokeza kuipa sapoti, lakini pia wanachama wenyewe kwa wenyewe. Mpenja TV pia tulifika hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea wewe kitu kizuri ukiwa hapo nyumbani kwako. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, ni shabiki machachari pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nikukumbusha napewa nguvu kubwa na K4S, mabingwa ulinzi nchini Tanzania. Ukiwa unataka ulinzi wasiliana na K4S. Nao pia Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukiwa na mzigo wako uelewe utafika vipi Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Niko na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania, Tanzania Prison na timu nyingine ambazo wanashiriki Vunja Bei. Lakini pia niko na Johnson Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha Buguruni Chama. Ukifika pale utakutana na duka la Johnson Trader. Mzaramo, habari?
Niambie. Ah, safi hali vipi?
Hii jezi bila shaka ni ya Vunja Bei.
Ah, ndio mwenyewe, si ndo anayo supply sasa, kuna mwingine anayo supply. Ukitaka jezi ambazo za Simba unapata kwa Vunja Bei.
Sawa. Mzaramo, umekuja katika hili tawi kuipa sapoti, kuhakikisha kwamba wanafikia katika nafasi nzuri. Kwanza, cha kwanza ambacho umevutiwa nacho kwenye hili tawi ni nini?
Ah, kwanza ni area yangu, huku ni area yangu, tawi langu mimi ni Nguvu ya Simba Asilia, Nguvu ya Simba Asilia ambayo liko Tandika Mwembe Yanga, mtaa Maguruwe. Kwa hiyo huku ni maeneo ambayo ninayoishi. Unajua binadamu unaweza kukaa kule alafu baadaye unahama unaenda kwenye mji wako. Kwa hiyo haya ni maeneo ninayoishi, na jambo lolote la Simba unaloliona lazima wana Simba wote tushikamane. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha ili tawi linakaa vizuri. Ili tawi litafanya makubwa sana hapo mbeleni. Ili tawi unavyoiona hii kasi ilivyoanza tu, we mwenyewe unaona kitu tofauti na matawi mengine ambayo yaliyoanza zamani kabisa. Wanachama wanaongezeka, wanawahi kufika wengi na wote wana umoja. Unaona kama hii ujenzi huu uliofanyika hapa ni kitu cha tofauti. Unaweza kuangalia matawi ya Simba 12 ukapata kwenye matawi matatu tu yakawa bora kama hili. Ina maana limejengwa kitaaluma kabisa. Ina maana jambo linakuwa zuri hili, lakini tutahakikisha kwamba Kijichi inasimama na linakuwa tawi bora kabisa.
Sawa. Mzaramo, tumemaliza msimu wa 2021, msimu wa 2022. Simba imekosa makombe yote, imeambulia Mapinduzi. Tuambie msimu mzima ulikuwa kwa vipi?
Msimu mzima ulikuwa mzuri, jamaa zetu wamejitahidi nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Jamaa zenu kwa maana ya
Utopolo wamejitahidi ndani ya uwanja.
timu gani?
Utopolo inajulikana. Umeona, au niseme mgongo wazi? Utopolo inajulikana.
Unaweza jina halisi Mzaramo?
Si ndio Yanga Utopolo? Utopolo inajulikana. Si wameanzisha wenyewe, jina wamejipa wenyewe. Lazima sie tulifariji tuliite jina lao Utopolo, Utopolo itaendelea. Wamenaniwa, lakini sisi target yetu yote ni kimataifa. Ndio maana yani tumekaa tushafika kule robo finali, tumetoka, tunaangalia kwa nini tulitoka kimataifa. Tunakaa sisi sasa hivi tunataka tuwanie tusitoke tena pale robo finali, kwa sababu hapa misimu zaidi ya mitatu tunaikwemea pale pale robo finali, ambayo mashabiki wengi tunakwazika kwenye robo finali. Tunachotakiwa sisi sasa hivi aidha twende finali au tucheze nusu finali au tuchukue kabisa. Hicho ndo target yetu. Kwa hiyo ina maana kufika hapa sisi kwenye ligi huku, ligi hii kawaida, lakini tunahakikisha tunapambana, tunafanya vizuri, kwa sababu ligi hata Mtibwa amechukua, Majimaji amechukua, nani. Kwa hiyo hii ukichukua uwezi kuwa unatamkwa kachukua kachukua, tushachukua hapa mara 4 mfululizo. Sasa lazima na wenzetu nao wachukue kidogo, tuonekane na upinzani. Tukiwa tunawabonda bonda tu kila siku, sisi zaidi kuliko wao, kwa sababu haya tukienda kimataifa wao sijui mwaka gani wameshiriki makundi. Robo finali hawakufika kabisa kwenye miaka hii yote ya watoto wanamaliza darasa 7, sijui form 1, form 2, form 4. Hakuna, hawajafanya chochote. Kwa hiyo sie tunataka na wao wainuke kidogo. Kama sie tunaenda robo finali, basi yeye atoke kwenye makundi. Isiwe ile akienda raundi ya kwanza tu chali utafikiri Mandonga kapigwa yuko chini, hiyo hatutaki. Au jipambane kama wanajua mpira, isiwe wananani wapa tu.
Wawe na kule pamoja kule, wajue kwamba bahasha haitakiwi, lakini sasa wajitahidi. Mpira ni mbinu, mpira ni akili, mpira ni kujua mchezaji, sio umrahisishie ili mradi apate ushindi. Hapana, apambane mwenyewe. Twende kule kimataifa tukapambane, ili hali na wao waweze kutoa heshima ya ponti ambazo tutakazopata kuweza Tanzania kuingiza timu 4, na sio afanye Simba hayo mambo kila siku. Kwa hiyo sisi tunajikita sana kimataifa. Unaona usajili wetu sasa hivi umekaa, watu wanatamani wao watuone tunamsajili nani. Hata tulivyoanza jana Habibu Kiombo wamekaa, hey, ndio huyu, ndio huyu, si ndio tunaanza wa ndani. Kuna mwingine kama Habibu Kiombo au walitaka tumsajili Mpole? Sisi hao tunao wa kimataifa wanaotia kamba. Umeona? Hawa wa nyumbani watakuwepo. Nani hawa watu? Simba ni chuo cha soka. Hawa unaowaona kama Habibu Kiombo wasimgasi, ipo siku watamuhitaji yule. Alafu hayo maneno yao yatakuwa ya tabu kabisa, kwa sababu anakuja kujifunza. Simba ukiona mchezaji anakuja kujifunza, baada ya pale utaona anafanya vitu.
Pengine wale ambao wanajaribu kumbeza Habibu Kiombo na kusema kwamba hafanani na hadhi ambayo pengine Simba wameweza kumuonyesha kwa namna ambavyo ameweza kutambulishwa, unawaambia nini hawa ambao wanambeza?
Ndo nawaambia siku itatokea watakuja kumtaka, kwa sababu Simba ni chuo cha soka. Tunayomchukua yoyote tunamfundisha, anapofundishwa anakuwa mzuri. Siku zote we unaona timu yetu hiyo, wapinzani wetu wanakuaga wanataka wachezaji wetu kuliko sisi kutaka wachezaji wao. Yaani wetu yoyote akionekana anaonekana anajua. Unaona mara we ushawahi kuzoea, mara wanataka Chama, mara Miquissone wetu tushamalizana naye, mara nini. Unawaona kabisa wanafanya hivyo. Umeona mara kipindi cha kati Jonasi tunamtaka. Na hivi. Kwa hiyo wanataka kwa sababu wanajua chuo cha soka pale. Lakini utuoni sisi tukaenda kumzungumzia wao na mashabiki wakasema yule wetu yule wetu. Hapana. Tukisema yule wetu tunachukua kabisa. Yule wetu tunachukua kabisa. Sisi hatuna maneno maneno.
Hamna kubeza beza.
Hakuna kubeza beza. Umeona Morrison tukasema wale wanamzingua zingua, utapeli utapeli mwingi. Sisi tukachukua kabisa. Lakini wao wenyewe wakamuomba radhi kwa kuwa walimtapeli, basi rudi yale yashapita, tugange yajayo yalopitwa, si wamechukua chizi lao. Kwa hiyo sisi tunashukuru wametupokea kulirudisha chizi lao. Sisi tunashukuru, tunaendelea na yetu.
Mzaramo, pengine utamkumbuka kwa lipi Bernard Morrison kwa misimu yote ambayo ameitumikia Simba?
Kuna mambo alifanya, sio kwamba hajui mpira, mpira ni anajua, ila uchizi unakuwa mwingi. Nidhamu ya kutokuwa na nidhamu kwenye mpira, basi mpira haupo. Ina maana anapokwenda kule, naamini kwa kuwa kule sio chuo cha soka, ataharibikiwa zaidi, ataharibikiwa zaidi.
Wanasema kule ndo nyumbani ambako ametoka.
Hakutoka, alikimbia. Alitoka, hakutoka, alikimbia. Yaani walimtapeli akakimbia, hakutoka kule. Ndio maana uliona kama katoka, kaondoka, ilikuwa mahakamani tena hakuna. Umeona mara wapi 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 kesi zinakwenda. Kule alikimbia, hakutoka. Ina maana wasiseme ametoka, amerudi nyumbani, karudi vipi bwana? Ametoka, mbona walifikisha mbali? Kwa hiyo sisi tunashukuru tu kwamba hao wamemchukua chizi wao, tunashukuru. Sisi tunaweka vitu vingine, tunaweka vitu vingine zaidi ya yule. Yaani tunaweka vitu vingine vikatupe mambo makubwa kimataifa kuliko yule hayupo. Kwa hiyo wasubirie tu baadhi ya wana Simba nao wana Yanga utopolo, kama wanataka kujua usajili wa Simba basi hadi ikifikia tarehe 14, 13 hivi watakuwa washajua kwamba Simba kasajili nani wa kimataifa na nani ameachwa.
Kwa hiyo Mzaramo, wewe ni mmoja ya mashabiki ambao wanaridhishwa 100% na usajili ambao unafanywa na Simba.
Yes, viongozi wetu hawajawahi kukosea. Ukiona wamekosea kwenye 100% ni 5% tu. Kwa hiyo mtu huwezi kuwa 100% muda wote. 5% ni ndogo, ukikosea ni 5%. Kwa hiyo muda wote viongozi wetu wanapatia na wanafanya vizuri. Ndio maana unaona kwa kuwa tuna viongozi bora, unaona Simba kimataifa inaenda kufanya vizuri kwa sababu ya uongozi bora. Lakini walokuwa na uongozi wao unaona tu hata kimataifa hawafanyi vizuri. Watafanya kwenye ligi kwa sababu kwenye ligi kunajulikana. Unaweza ukawaongeza wachezaji wa 12, 13, 14 na ukawapunguza hawa wa huku ambayo wachezaji wao 11 ukapunguza wakabakia 6 ndio wenye ukweli, lakini watano hawana ukweli.
Sawa, ukiacha usajili ambao mnaofanya nyinyi Simba, upande wa pili pia wanafanya usajili Young Africans. Unauzungumzia vipi ukiwa moja ya wadau wakubwa sana wa soka hapa nchini Tanzania?
Sawa, tunauona usajili, lakini labda uniambie usajili gani wewe ulouona alafu ukakustua. Hebu niambie wewe usajili gani ulomuona, lakini hivi karibuni.
Mimi nakupa wewe kazi ya kusema.
Hapa juzi wamemtambulisha jana, kwa maana siku ya uchaguzi wamemtambulisha Bigirimana, Gael Bigirimana.
Jana, yes, Bigirimana. Sasa Bigirimana uliambiwa alikuwa anacheza wapi? Uingereza, sio? Uingereza kafukuzwa au amemnunua kule. Ina maana ni mpira umekwisha, anakuja kucheza nani veterani huku. Sisi tunasajili wachezaji wadogo. Ukiwaona wachezaji wadogo wadogo wa bichi ndio tunachukua. Kwa hiyo hao waliomaliza huko mpira wakatafuta kazi nyingine ya kufanya ikawashinda, wakaamua kuja huku kuendeleza kile kipaji chao kama maveterani. Kwa hiyo sisi tunawaacha tu, sisi tunachagua vijana. Baadaye wakifika kimataifa raundi ya kwanza ya pili chali, mchezaji akitoka Uingereza kama yuko vizuri watamsajili Kaizer Chiefs, watu hawezi kwa pesa. Orlando hatuwawezi kwa wewe, wenzetu huko wapo wanaangalia hao walo nani huko wangewachukua, lakini ukiangalia amekuja kutoka kwenye timu kabisa, hata kwenye mashindano ya kimataifa haifanyi vizuri, ndo walomchukua. Kwa hiyo ukiangalia tu kiakili unaona hili dunduka. Kwa hiyo waache walivae dunduka, wamemchukua yule, wamemchukua Kambole, mchezaji mwenye goli mbili sijui nini, ndo wanabeba wao msimu mzima. Sisi hatuko hivyo, sisi tunachukua mchezaji anayofanya vizuri. Kwa hiyo wao tuwaache tu wasajili, lakini wanasajili kama kwenye gazeti, picha ndo inayowafanya wao hiyo na maonekano yake ya mbali.
Sawa, ukiachia mbali sajili ambazo zimefanywa, walikuwa wanasema kwamba kwenye mchezo wa fainali ya FA mlikuwa mnaombea sana Coastal Union iweze kushinda ili mkutano nao katika mchezo wa ngao ya hisani. Ni kweli wewe ni mmoja wa watu ambao mlikuwa mnaombea msikutane kwenye mchezo wa ngao ya hisani?
Mimi hata acheze na jiwe, mimi nitaliombea jiwe, jiwe licheze na jiwe. Mimi siwezi kushabikia Utopolo hata siku moja. Hilo unalolisema halina unafiki, liko wazi. Mimi nilikuwa namuombea Kosi ashinde kweli. Hiyo ngao ya hisani, hata tukijua kutana ngao ya hisani tutakutana kwenye ligi. Yaani kukutana yeye na mimi ni lazima. Yaani wala halina kificho. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni lazima. Na alikuwa anang'oka kule. Ina maana Mungu tu kafanya kheri yake. Alikuwa anang'oka hadi mwisho wa dakika za majeruhi anapumulia mashine. Umeona wewe? Akachomoa ndo akaenda kwenye matuta. Matuta sio rafiki ndo akashinda. Lakini kiukweli kabisa alikuwa anaondoka kule. Kwenye ukweli alikuwa anaondoka. Kwa hiyo ina maana mimi ni mmoja kweli ya kuiombea ifungwe kwa sababu nimewaona Kosi sio Kosti hata Geita kwenye ukweli wanafanya ukweli. Hiyo kwenye ligi ndo wanawachezea chezea kuwaumiza, kuwapunguza kasi. Lakini kwenye ukweli wanafanya ukweli. Geita umeona wamefanya ukweli dhidi ya Utopolo na Kosti kafanya ukweli dhidi ya Utopolo. Na zote hizo kaemea mashine. Kwa hiyo ina maana hilo ni kawaida.
Sawa.
Nimewashangilia kwa sababu nimejua wanajua wakifanya ukweli. Kwa hiyo walikuwa kwenye ukweli basi wakafanya ukweli.
Mbali na wachezaji ambao wameshatambulishwa katika uongozi wa Simba, unatamani mchezaji gani mwingine ambaye haongezwe pale katika kikosi cha Simba?
So natamani sisi hatusemi, tunayomtambulisha hatusemi, mnastukia kumuona tu.
Shiza Ramadhani Kichuya? Au tamani kuona Shiza Kichuya akirejea Simba?
Nani? Viongozi watakaosema huyu anafaa anafaa ni wa kwetu. Shiza akirudi ni wa kwetu, kaonyesha ukomavu mkubwa. Shiza kafanya vitu vikubwa, kwa hiyo akirudi tunashukuru Mungu viongozi wamemuona. Kwa sababu kwenye huu mpira unaangalia Shiza kaisaidia sana timu yake ya Namungo. Asilimia kubwa magoli, assist alikuwa anafanya yeye. Nando yuko kule. Sasa akirudi huku kwake ule mguu wake wa kushoto ule utafanya makubwa, maana umefanya sana makubwa. Ka unakumbuka ulimdungua Diara katikati ya uwanja kwa mbele kidogo, ulimdungua ngoma ikagonga mwamba juu ikaingia, lakini huo huo ulimdunguaga Batesi, lakini huo huo ukamdunguaga jiji ya nani yule mwingine, kila mtu umemdungua.
Mishuti ya Kichuya hiyo.
Ya Kichuya huyo anavyoweza kuzungusha mpira. Kwa hiyo ina maana anavyovifanya ni vitu vikubwa kabisa. Kwa hiyo tunatamani tuvione vile, arudi pale Msimbazi ayafanye yale mambo. Unaona mikoani kila siku nani unasikia anaimbwa tu Shiza Kichuya.
Asante Mzaramo.
Asante.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Mzaramo, amezungumza mengi kweli kweli, hususan jambo kubwa ilikuwa ni katika ufunguzi huu wa hili tawi, lakini pia amezungumza kuhusiana na usajili ambao unaendelea kufanyika ndani ya kikosi cha Simba. Naitwa Latifa Mwana Nafi, ni shabiki machachari pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Gervas John nyuma ya kamera.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertise.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari hiyo.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.